Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Manispaa ya Songea katika kuadhimisha miaka 45 kuzaliwa kwa chama hicho, wanawake hao wametembelea shule ya msingi ya Ruila ambayo ipo katika manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, shule ambayo inahudumia pia wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo wanawake hao licha ya kuwa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum na kuwakabidhi zawadi ambazo walifika nazo, lakini pia changamoto ya bwawa kulia chakula kwa wanafunzi hao ndio walioikuta na kuahidi kuichukua changamoto hiyo na kuifikisha sehemu husika. Akiongea na wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo, Imelda Njelekela ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea amesema katika kuadhimisha miaka 45 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wao kama wazazi wameamua kuja kuwatembelea watoto wao wenye mahitaji maalum, lakini pia amepongeza jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kujenga madarasa katika shule mbalimbali nchi nzima, na katika shule ya Ruila haina changamoto ya madarasa wala viti vya kukalia wanafunzi, lakini kuna changamoto ya bwawa la kulia chakula kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hivyo amemwomba mstahiki meya pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Songea kutembelea shule hiyo na kuitatua changamoto hiyo.
Amejitoa mno, na sisi tungependa tukitoka hapa tukayaone yale madarasa yaliyojengwa kwa hela aliyoitafuta mheshimiwa. Bila yeye watu walishamkatisha tamaa, asikope asikope, asipokopa tutafika. Hata we nyumbani kwako ukikosa mboga si unaenda kukopa kwa jirani? Sasa asikope alafu kiwe nini? Lakini aliona umuhimu wa watoto, aliona uchungu wa watoto. Mheshimiwa Samia akaamua, jamani, hela hiyo mimi nipeni nikajenge madarasa ili watoto wakae kwa nafasi. Mwalimu amesema maneno mengi. Amesema swala la hili boma. Ni kweli hili boma limechoka. Kwa jinsi watoto wetu hawa, na kama kweli tunawapenda, Mheshimiwa Diwani, hili ulichukue. Na sisi tutakusaidia kusukuma. Tutaongea na Mheshimiwa mstahiki afanye kila jitihada awatengenezea watoto bweni. Hili bwalo watoto hao mvua inaponyesha hivi wanakaa huko? Watakaa kweli? Angalieni huko juu, angalieni madirishani, upepo ukipuliza, mvua inanyesha, hawa watoto si wanaloa? Hawa watoto ni wa kwetu, hawa watoto ni wa serikali, hata kama wana wazazi wao, lakini serikali pia nayo ione umuhimu wa kuwasaidia hawa watoto, ili mradi wawatengenezee hili bwalo la chakula. Kama tunaweza kama serikali kutengeneza darasa, tutashindwaje bweni moja hii bwalo hii? Si uwezo upo Mheshimiwa Diwani? Uwezo upo eh? Unatuahidi litafanyiwa kazi. Nakushukuru sana.
Samuel Mbano ambaye ni diwani wa kata Mshangano amesema shule ya Ruila ni shule ambayo inahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum na changamoto ya bwalo ameiona na ameahidi kukutana na mkurugenzi wa manispaa ya Songea ili aweze kuitatua changamoto hiyo.
Shule ya msingi Ruila ni shule kongwe ambayo ilijengwa mwaka 1929. Ni shule ambayo imeanzishwa na vitengo vingine vimeongezeka baadaye. Ya kwanza kabisa ilianza na kitengo cha walemavu wa macho, lakini baadaye imeongezeka na kitengo kingine cha mabubu ambao ni viziwi, na vitengo vingine vya watoto ambao hawana akili, mtindio wa ubongo na wale wenye ngozi, matatizo ya ngozi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba hii shule kwa sababu ni ya muda mrefu ina matatizo ya bwalo la kulia chakula ambalo lina miaka mingi sana toka mwaka 29 huko mpaka leo halijafanyia ukarabati wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa kushirikiana na madiwani wenzangu wote wa manispaa na kushirikiana na idara ya elimu, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya majengo yanafanyiwa ukarabati haraka iwezekanavyo.
Wakitoa shukrani kwa wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Manispaa Songea, Nixon Omonge ambaye ni mwalimu wa shule hiyo pamoja na Jessica Faustin ambaye ni mlezi wa wanafunzi hao amesema shule hiyo haipokei wanafunzi wa manispaa ya Songea tu, shule inachukua wanafunzi kutoka sehemu tofauti, na ameomba wazazi na walezi kama kuna watoto wako nyumbani wawalete katika shule hiyo ili wapate nao haki ya elimu.
Hapa mmetoka maeneo mbalimbali, tuna watoto hawapo wengi mitaani na wengi hawajui kwamba hii shule tunahitaji viziwi, tunahitaji hawa wasiona. Kama kuna jirani tupe taarifa tu, swala aje tu, serikali yenyewe inawajibika, haina shida. Akija tu mambo safi. Kwa hiyo wapelekeni taarifa kama yupo jirani, kuna ndugu yako yupo Nyasa. Waliopo hapa sio wa manispaa tu hapa, kama walivyojitambulisha wengine pale, wa nani, wilaya zote za mkoa wa Ruvuma wapo hapa.
Yaani vifaa vya kufundishia vipo, uhitaji tu labda kwa watoto hawa, serikali tu iongeze kipato kidogo kwa ajili ya hawa watoto, maana hela inayotolewa ni ndogo kuwahudumia hawa watoto. Kwa siku mtoto unakuta anatumia shilingi 1000 kutwa yani.
Ambayo ni kitu ambacho ni hela ambayo haiwezi kukidhi hitaji la mtoto, anakula tu kwamba alizike tu basi.
Na wanafunzi ambao wana uhitaji maalum wameshukuru Umoja wa Wanawake UWT Manispaa ya Songea kwa kuwatembelea na kuwaletea zawadi mbalimbali.
Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa kuja kututembelea. Mungu awabariki na awazidishie mlipotoa.
Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa kuja kututembelea. Mlichokitoa kwa ninyi mnakiona ni kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa. Siku nyingine hata kama mkija bila kitu chochote, sisi tunashukuru. Asante sana.
Napenda kuwashukuru Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuja kututembelea na kuja kutuletea hizi zawadi. Kwa mimi naona ni ndogo, kwa sisi ni kubwa. Mungu awabariki, awatangulie katika kazi zenu, mfanikiwe katika maendeleo yenu yote.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.